Ni mkutano mkuu wa mwaka 2023 wa Mandela Veterans Sports Club ya manispaa ya Songea mkoani Ruvuma uliowakutanisha wanachama wa klabu hiyo, ambapo pamoja na michezo klabu hiyo imekwenda mbali zaidi kwa kusaidiana wanachama wakati wa matatizo na mambo mbalimbali ya kijamii. Akizungumza wakati wa mkutano huo, mwenyekiti wa klabu hiyo Matthew Msigwa amesema klabu hiyo hivi sasa imeimarika, ambapo imeweza kufikia lengo la kuwa na wanachama 150 wanaoshiriki michezo na shughuli mbalimbali za kijamii, huku akitoa wito kwa watu popote walipo kujiunga kwa pamoja kufanikisha malengo mbalimbali.
Tukasema ni nini kinaweza kuifanya Mandela iwe pamoja? Tukasema basi pamoja na michezo basi tuanzishe na jambo la kijamii. Kweli tulifanikiwa kwenye hilo, tukaendelea kupanda wanachama kidogo kidogo, tukaweka ada ndogo za kawaida. Tumepanda wanachama na mpaka sasa tumefikia wanachama 150. Wito wangu hasa kwa wengine ambao wa aina kama ya kwetu sisi, wasipende kubaki peke yao peke yao. Kukaa pamoja pamoja inapendeza sana. Kwa mfano mimi ni kueleze faida ninayoipata. Sasa hivi popote ninapotembea namkuta mwana Mandela mwenzangu, na ninapomkuta mwana Mandela mwenzangu najisikia kwamba kumbe Mandela tuko wengi na tuko kama familia sasa. Nikienda hospitali kuna dokta wa Mandela, nikienda mahakamani kuna hakimu wa Mandela, nikitembea popote, nikienda ofisi fulani yupo mwana Mandela. Kwa hiyo naona furaha tu kokote ninakoenda najiona mwenyeji. Kwa hiyo kuwa na makundi kama haya ya wazee inapendeza sana.
Yasin Mlanda ni meneja wa Mandela Veterans. Anasema pamoja na michezo, lengo la klabu hiyo ni kutangaza vivutio mbalimbali vya utalii vilivyopo mkoa wa Ruvuma pamoja na mikoa ya Kusini.
Mandela Veteran ni michezo, afya, mahusiano na kutangaza utalii kusini. Sasa tunatangaza utalii kusini vipi? Kwa hiyo tunakuwa na safari mbalimbali. Unaweza kushangaa tumetoka hapa tulikwenda Nyasa, tukafanya utalii Nyasa, tukacheza mechi Nyasa, watu wametembea, na bado tuko mbioni kwenye hii issue ya utalii, tuko mbioni kuzungukia hata mbuga zetu ili wajue, tuitangaze, tutangaze huu utalii. Sasa utalii utatangazwa vipi? Lazima tutembelee zile mbuga ili watu wajue. Tutakwenda Mount Matogoro watu wajue kwamba na yenyewe ni moja ya hifadhi ambayo watu wanatakiwa kuangalia. Lakini kikubwa kilichopo ndani ya Mandela, kikubwa zaidi tunachokifurahia ni yale mahusiano yalikuwapo baina ya wanachama wenyewe kwa wenyewe. Mambo yamekwenda vizuri, na mwaka huu uliokwisha tumekwenda salama, na huu mwaka mpya tunauanza salama, na mpaka sasa Mandela tumeimarika zaidi chini ya mwenyekiti Matthew Msigwa akisaidiana na viongozi wengine.
Wakizungumza na Toka Zamani TV kwa nyakati tofauti, baadhi ya wanachama wa klabu hiyo akiwemo Zuberi Lumbizi ambaye ni mfadhili aliyepewa cheti cha pongezi kwa mchango wake katika klabu hiyo, wanaeleza namna umoja huo unavyoweza kuwasaidia kiafya na kijamii.
Kuhusu Mandela tuna malengo makubwa. Tunataka tupate usafiri, yani tuwe na gari letu basi kwa ajili ya kufanya safari zetu. Tukienda tours, kwa mfano tunaenda kucheza mpira, tunatumia usafiri wetu. Hayo ndio malengo makubwa ambayo tumejiwekea. Hata mimi unaoniona hapa usione kwamba niko legelege, niko fiti. Kwa sababu ya nini? Ya mazoezi. Wajua Mandela watu wanafikiria kwamba tunacheza mipira tu. Hapana, yani tuna vitu vingi. Kuna kukimbia, kuna netball, kuna football, vyote hivyo tunacheza, kuna jimu, yote hayo ni mazoezi. Yani kwa hao 150 wote wanachukua mazoezi.
Kwa majina naitwa Mwanuru Mpate, ni mwenyeji wa Bombambili, mtaa wa Sokoine. Yaani najisikia fahari na najisikia furaha kuwa Mandela, sababu kuna michezo, kuna utalii, tunatembea sehemu mbalimbali. Kwa hiyo mimi najisikia furaha na najisikia faraja popote pale nitembeapo nikiwa mwana Mandela.
Naitwa Cecilia Fidelis Mtala. Mandela inanisaidia sana kwenye mambo mengi, mambo ya kusaidiana katika vifo, michezo. Wito wangu kwa kina mama wengine waje Mandela, waje wajiunge kwenye michezo, wacheze ili miili yao ikae vizuri.
Kwa kweli imetupa kipaumbele kikubwa sana Mandela Veteran akina mama, kwa sababu ni maeneo ambayo sisi akina mama tumeshirikishwa kucheza. Ni nafasi ambayo tunapata kufanya mazoezi, kuiweka mwili yetu vizuri, lakini pia kufahamiana na kuchangamsha miili, na kama vile kauli mbiu yetu inavyosema ya afya, mahusiano na utalii kusini. Tunapata nafasi ya kusafiri kwenda maeneo mbalimbali na kujifunza vitu vingi zaidi ambavyo tulikuwa tuvifahamu.
Naitwa Mwalimu Thompson Chilambo, natokea manispaa ya Songea. Najua sisi kama wakongwe, si ndio?
Kama wakongwe ni tunakuwa na vitu vingi, stress za maisha na nini. Kwa tukikutana kama hivi pia kwanza tuna share fani, tuna share maisha na vitu kama hivyo. Kwa hiyo mimi kama Mandela kwanza nashukuru. Unajua kusini kama kumesaulika fulani, kwa hiyo kupitia michezo tunaitangaza fursa zote zilizokuwepo huku na kuifanya ijulikane. Hivyo basi Wakongwe wote mliokuwa mkoa wa Ruvuma na sehemu nyingine, Mandela ni platform kubwa ya kuweza kujiunga na tukashirikiana.
Hii ni Toka Zamani TV, mimi ni Shekhani Mzaina. Kwa karibu zaidi na sisi, tafadhali subscribe na bonyeza alama ya kengele ili unapata taarifa mbalimbali kiganjani mwako.